Ripoti hapa kutoka katika wilaya hii ya Hai iliyopo mkoani Kilimanjaro, ambapo leo hii wenyeviti wa vijiji na vitongoji ambao walifanya kazi kwa mwaka 2010 hadi 2019 leo hii wameita vyombo vya habari na kuweza kupaza sauti zao, huku wakitaka halmashauri ya wilaya ya Hai kuweza kuwalipa fedha zao kama posho ambazo wamekuwa wakidai halmashauri hiyo zaidi ya shilingi milioni 200.
Majina yangu mimi naitwa Simoni Mnyampanda. Ni mwenyekiti wa umoja wa wenyeviti wote wa serikali katika vijiji na vitongoji wilaya ya Hai, kwa maana ya umoja tuliounda kuanzia mwaka 2010 mpaka 2019. Tuliunda umoja wetu kwa ajili ya kufuatilia mambo mbalimbali na kusaidiana kama wenyeviti wa serikali. Na umoja wetu umekombaini wenyeviti wote, umeondoa habari ya itikadi za kisiasa. Na kwa maana hiyo tuko hapa sisi kama viongozi wachache tuliowakilisha wengi, wilaya hii na vijiji 64 na vitongoji 294. Kwa hiyo jumla ya wenyeviti wote wa vijiji na vitongoji wanajumuishwa kama wenyeviti 358 ambao sisi tuko hapa kuwawakilisha kwa ajili ya madai ambayo tunaidai halmashauri ya wilaya Hai, zile posho ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria. Mwenyekiti wa kitongoji analipwa shilingi 5,000 kwa mwezi, kitu cha aibu, lakini ndivyo kilivyo kwa wakati huu na bado mabadiliko hayajatokea. Na mwenyekiti wa kijiji analipwa shilingi 10,000 kwa mwezi. Lakini hizi hela katika halmashauri ya wilaya Hai hazitoki. Miaka yote hii tumekuwa tukipambana katika huu umoja tukifuatilia, lakini tumeambulia kupata maelekezo ambayo hayatekelezeki. Mpaka hatua ya mwisho nitawakabidhi barua ya nakala ya mkurugenzi ya tarehe 28 mwezi wa 3 2023, ambayo alituambia Januari, yani tungeanza kulipwa hizo posho zetu, na walisema hela yenyewe kwa malimbikizo imekuwa kubwa, maana ni milioni 200 mpaka sasa tunawadai. Na kwenye barua hii amekiri kwamba kweli tunawadai, lakini hawajaitekeleza kutulipa kama walivyotuahidi kwenye barua hii. Na sisi tumevumilia sana kiupendo, na hata sasa bado tunasema hivi, tunaipenda halmashauri yetu, tunaipenda serikali kwa sababu ndio iliyoko madarakani. Hatuna ugomvi na mtu, ila tunahitaji kupata haki yetu. Makusudio yetu ya kuwaambia, kuwaita ninyi waandishi wa habari, umoja huu tumefikia maamuzi kwamba kwa leo, kuanzia tarehe ya leo, tutafanya subira ndani ya mwezi mmoja. Kama hawatatuita, ndio maana tumeliweka hadharani, hawatatutafuta kutuita ili tuweze kuweka mipango ya kujua tunalipwaje. Tumekusudia kwenda kumtafuta wakili au mwanasheria kwa ajili ya kuishtaki halmashauri kutulipa milioni zetu 200. Kwa hiyo tumewaita hapa ili jambo hili lieleweke, kwa sababu kirafiki tumeenda sana. Tumekaa nao tukiahidiwa, tumeandikiwa barua kama hii ambayo tunawapa nakala ya mwisho ya kutuandikia wao, lakini hakuna utekelezaji, na ndio maana tumeona tulitoe kwenye vyombo vya habari. Huenda wakisikia wengine wakubwa wakajaribu kuwaambia, ama kama wao pia wataamua kuona kwamba wafanye hatua ya kukaa na sisi sasa kwa utekelezaji, tuko tayari. Lakini lengo letu kubwa tunahitaji kupewa haki yetu. Mara nyingi sana wamekuwa wakitujibu tutawalipa, tutawalipa. Na ndio maana leo tukiwa tuko hapa tunawaambia tuna nakala iliyoandikwa na mkurugenzi hapa.
Mimi naitwa Emily John Swai, ni mzaliwa wa Machame. Mimi kijiji changu kilikuwa ni kijiji cha Nkusinde, kata ya Machame Mashariki. Nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kitongoji, nikaongoza kwa miaka 10. Baada ya hapo tena nikachaguliwa nikawa mwenyekiti wa kijiji kuanzia 94, nikaongoza mpaka 2014 kwa awamu 5, 4. Kwa hiyo nimekuwa mwenyekiti kipindi hicho chote. Kama nakumbuka nimeshalipwa mara moja au mara mbili, sijalipwa siku zingine zote. Na tumefanya kazi, na mahali pengine nilifanya kazi, kuna kipindi nilikuwa sina mtendaji, nikafanya kwa miaka 5 bila kuwa na mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo nikachukua kazi zote, nikawa mimi ni mwenyekiti na wakati huo ni mtendaji. Kwa sababu napenda wananchi wangu na napenda nchi yangu, nikafanya kazi ile. Lakini kweli kinashangaza, mwenyekiti kutokulipwa. Tunatumika kama wenyeviti wenzangu walivyosema, unatumika. Sisi ndio tunatumika zaidi, ndio msingi wa taifa hili. Vitu vyote vinaanzaga kwetu. Tumetumika kwa moyo wote kwa kipindi chote na tumevumilia mpaka hapo kwa sababu tunapenda nchi yetu, hatutaki mambo ya malumbano wala mambo ya fujo. Lakini tumeomba, tumebembeleza, lakini tunafika mahali unazidiwa kwa kubembeleza. Angalau kidogo tupeni basi. Tunaona wenzetu wanalipwa, madiwani wanalipwa, wabunge wanalipwa, wengine wanalipwa, hakuna ambao walipwa posho. Kwa nini sisi? Na wakati ni msingi. Na ni kitu kiko kisheria. Asante.
Kwa jina naitwa Twalib Mdemfo Malia, mwenyekiti wa kijiji cha Nkundo. Niko kwenye hii ni awamu ya tatu sasa hivi. Na katika hizi awamu zote, awamu ya Magufuli hatukupata kichochote kabisa. Tuliandamana siku moja hapa wilayani, tukaenda kubembelezwa na shilingi 35, sijui 30. Tangu wakati huo hakuna. Sisi tulioko madarakani hata haiji kabisa, wala hatutambuliki kabisa. Sasa wenye viti wangu wa vitongoji, mtu unaamshwa saa 8 ya usiku, saa 9 mtu unashinda. Hivi nikiitwa kwenye mkutano wa ODC lazima nitumie 8,000 kwenda na kurudi, na mimi nalipwa 10,000 na hiyo 10,000 ni hewa. Kwa hiyo sina mengi isipokuwa kwa kweli wilaya hii inaangusha. Yaani tuseme ukisikiza mambo yake inaangusha sifa ya chama tawala na serikali pia.
Zamani walikuwa wanalipwa hizo fedha, sasa baadaye ikaonekana nadhani huo mzigo ulikuwa ni mzito sana. Sasa wakabaki ambao wanalipwa ni wenye viti wa vijiji, basi wanalipa kiwango hicho hicho kitaja, kwa hiyo wanaendelea kulipwa kila mwezi. Sasa hao wenye viti wa vitao na vitongoji ikaonekana sasa ilifika muda fulani wakawa hawalipi hiyo fedha. Sasa kuja kulalamika halmashauri. Sasa sisi tulichokifanya tunaendelea kuhakiki hilo deni lao. Tukiona deni lao sasa tumeshajiridhisha na uhakiki.
Ndio.
Sasa tunaweza kaona uwezekano wa kuwalipa kwa sababu changamoto iliyopo ni nini? Maana ni mzigo mkubwa sana kutokana na uwezo wa halmashauri kuweza kuwalipa. Maana zamani walikuwa wanalipwa na serikali kuu, na hao wenye viti wa vijiji mpaka sasa na wenyewe wanalipwa na serikali kuu.
Ndio.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia uwezekano kama halmashauri itaweza ikibaini hilo deni ni halali, basi tuone kama tunaweza kawa tunalipa kidogo kidogo kama tutaweza. Hilo la kwanza, lakini la pili, Mheshimiwa mbunge pia alishalichukua hilo kulipeleka serikalini kwa ajili ya kuangalia sasa kama serikali inaweza kuendelea kuwalipa kama ilivyokuwa inalipa zamani. Lakini basi kwa sababu serikali yetu ni sikivu, basi inaendelea na yenyewe kuifanyia kazi kwa sababu ni swala la nchi nzima.